Hatimaye siku ya jana tumepata kusikia story mbalimbali kutoka kwa Zuchu, kwa sababu ni muda mrefu sana Zuchu amekaa chini na kufanyiwa interview. Mara ya mwisho nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa pili mwaka huu, na baada ya hapo Zuchu alikuwa ametulia sana, hata Instagram pia alipunguza kabisa kuposti, na hii yote ni kutokana na vitu mbalimbali ambavyo amepitia hadi sasa hivi ndani ya mwaka huu wa 2023. Sasa kuna mambo mbalimbali ambayo Zuchu amefunguka kuhusiana na Diamond Platnumz, namna ambavyo Diamond Platnumz amemtesa Zuchu na namna ambavyo ile video ambayo Diamond Platnumz alikuwa anamkisi Fantana ilivyomtesa Zuchu hadi akaanzisha ugomvi mkubwa sana pale nyumbani kwa msanii Diamond Platnumz. Lakini ukiachana na haya yote ambayo Zuchu ameweza kufunguka, kuna kitu ambacho Zuchu amekiongea, na hili jambo watu wengi wanasema Zuchu itabidi uamke usingizini, itabidi uwe makini sana, kwa sababu inawezekana unasubiria meli kwenye stendi ya Tegeta Nyuki. Hilo ndio jambo ambalo watu wengi wanamwambia Zuchu kwamba Zuchu itabidi kuwa makini sana. Zuchu amesema kwa sasa hivi hayuko tayari kuzaa na yuko tayari kuzaa pale ambapo atafunga ndoa na huyu mwanaume, na moja kwa moja akiwa mke wa huyo mwanaume ndipo ambapo atakuwa tayari kumzalia huyu mwanaume. Na watu wengi wanahisi kwamba hapa Zuchu moja kwa moja anamaanisha kwamba anamsubiria Diamond Platnumz pale ambapo Diamond Platnumz atafunga naye ndoa ndipo ambapo Zuchu atakuwa tayari kuzaa na Diamond Platnumz. Hilo ndio jambo ambalo watu wameshangazwa sana na jinsi ambavyo Zuchu ameongea kwamba Zuchu sasa hivi hayuko tayari kuzaa kwa sababu anamsubiri Diamond Platnumz pale ambapo msanii Diamond Platnumz akimaliza shughuli zake na akisema kwamba sasa hivi yuko tayari kuzaa, basi Zuchu atamzalia. Lakini pale chini tunaona comments za watu wengi wanasema Zuchu sahau kabisa, usimsubiri Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz si mtu wa kuoa kabisa, hivyo jaribu kutafuta mwanaume mwingine na vitu kama hivyo. Lakini kwa swala zima la wewe kusema kwamba unamsubiri Diamond Platnumz uweze ukafunga naye ndoa ndipo ambapo uweze ukamzalia watoto wawili, hilo ni jambo ambalo halipo kabisa. Hivyo watu wengi hawaamini kabisa kwamba kuna siku ambayo Diamond Platnumz labda ataweza kutulia na kusema kwamba this time itabidi nifunge ndoa na Zuchu. Hilo ni jambo ambalo watu wengi sana kupitia Instagram wanakataa kabisa na wanamshauri Zuchu kwamba Zuchu itabidi uchangamke, na kama unaota ndoto basi amka, kwa sababu Diamond Platnumz hawezi kabisa kufunga ndoa na wewe. Hilo ndio jambo ambalo limeongelewa sana Instagram, lakini watu wanasema jamani, tusimkatishe sana moyo Zuchu kwa sababu huenda ana mipango yake naye pia huenda kuna vitu ambavyo amewaza ndio maana ameongea haya maneno. Lakini tunampongeza Zuchu kwa sababu pengine angekuwa ni mtu mwingine sasa hivi tayari angekuwa ameshamzalia Diamond Platnumz na angekuwa ameshaachwa na Diamond Platnumz, kwa sababu kama ambavyo najua mwanamke yoyote ambaye tayari ameshawahi kuzaa na Diamond Platnumz inakuwa ni ngumu sana kuendelea na Diamond Platnumz. Tumeona kwa Tanasha, tumeona kwa Zari the Boss Lady, na ilibaki tu kwa Zuchu, ilibaki kidogo tu Zuchu naye pia angezalishwa na msanii Diamond Platnumz, pengine sasa hivi Zuchu angekuwa hayupo tena Wasafi, angekuwa ameshaondoka au ameshatolewa kabisa. Hilo ni jambo ambalo tunampongeza sana Zuchu kwa kitu ambacho amekifanya, na tunasema kwamba ni maamuzi mazuri sana ambayo Zuchu ameyafanya. Lakini wanasema asiendelee kusubiri kwa sababu kuendelea kwake kusubiri ndivyo ambavyo anazidi kujichelewesha yeye kupata mtu sahihi kabisa katika maisha yake. Basi tukutane hapo chini na utaweza kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Zuchu. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.